Hello, mambo vipi? Hii ni sehemu ya 4 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu hii pendwa ya binti Tatiana, ambao unaweza kumuita mrembo wa Barber Shop. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana tuweze kujua nini kilijiri, maana Tatiana kishapata shoga mpya na anaanza kumpa habari za kuhusu mume wake ambaye ni Patrick. Tuangalie undani wa simulizi hii. Karibu sana. Mara alikuwa ananiambia, shoga, hakuna anayeamini kama bado ungekuwepo kwenye hii ndoa kwa muda mrefu hivi. Kwani umemtuliza na nini huyo Patrick? Hii kauli ilinishangaza. Nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Hanifa aliangaza macho yake na kuangalia kila kona. Alipoona hakuna mtu karibu akaniambia, Tatiana, sisi sote ni wanawake. Hivyo siwezi nikakuficha kile ninachokifahamu kumuhusu mumeo. Hivi unajua kuna wanawake wangapi wameishi humu ndani kabla yako? Hilo swali lilinifanya moyo wangu ulipuke kama nilipigwa shoti. Nikajikaza nikamuuliza, kwani wewe unajua wanawake wangapi wameishi hapa? Akaniambia, sikufichi shoga yangu, sikufichi kabisa. Ni wengi tu. Kwa masikio unaweza ukawa na hata wakawa 10. Ilibidi nigune. Nikamwambia, kwa hiyo mimi ni wa 10? Akaniambia ndio. Halafu hawakai, ni miezi miwili wanaondoka, analetwa mwingine. Sasa hapo bado wale wanakuja na kuondoka. Mbona hii hatari sasa? Ila naomba usije kumwambia mumeo haya ninayokuambia. Nikamwambia naanzia wapi wakati mimi bado nahitaji umbea kutoka kwako? Akanambia kama ndio ni hivyo, sawa, tutaendana. Mara ya kwanza alivyokuwa ananiletea umbea wake nilikuwa naumia sana. Nilikuwa mnyonge, niliwaza na kuwazua mpaka mume wangu alijua kuwa sipo sawa. Akajua ninawaza masuala ya kushindwa kubeba ujauzito. Akawa ananifariji sana na kunisihi nisikate tamaa, kwani hata yeye katika maombi yake ananiombea sana nibebe ujauzito. Nilimwangalia sana mume wangu na kujiuliza kuwa niliambiwa anaweza kufanya kweli. Nikatamani kumuuliza ila nikaona haina haja. Hata kama alifanya ni zamani. Hakuwahi kufunga nao ndoa. Mimi ndio mama mjengo mwenyewe. Hata wakiniita Mrs. Patrick napita naitika kwa kujiamini. Hanifa alikuwa akija kuongea umbea wake, alimaliza anaondoka. Na mimi naacha pale pale, mume wangu akija namhudumia na kumpa mahaba kama yote. Kila kulipokucha ndipo penzi letu likizidi kuchanua. Furaha na amani vikaongezeka maradufu. Hanifa alikuwa anashangaa, ananipa maneno ya kukera, lakini mume wangu akija anaenda kumpokea na shangwe na mabusu ya kutosha, naye anamwambia aende zake, muda wa kumhudumia mume wangu umefika. Siku moja alikuja akanikuta nakula chungwa, akaja kaka, nikamkaribisha kipande cha chungwa. Alikula akamaliza, kisha akanambia, nilipoingia nikajua mwenzangu unakula vindimu, mjisikie kichefuchefu. Nile ndimu kwa nini? Kwa nini nina mimba? Akanambia, he, hapo hapo ndipo nilipokuwa napataka. Hivi Tatiana, tangia umeolewa hata namba ya bahati mbaya hujapata, hata mimba ya bahati mbaya hujapata? Nikamwambia ningepata si ungeona nina tumbo au mtoto. Akanambia, kwa hiyo huna mpango wa kuzaa? Naona umeniachia mwenyewe. Hujui Patrick atakuchoka tena ukute kashamtia mimba mwanamke mwingine. Hapo uvumilivu ulinishinda. Nilishikwa na hasira nikamwambia Hanifa, hivi kwa nini unapenda kunifuatilia mambo yangu? Umeyazungumza mume wangu na kuangalia tu. Sasa unahamia kwangu. Hebu niambie unachokitaka kwenye hii ndoa yangu. Au kuna mtu kakutuma uje kunivuruga? So tulikuwa tunaongea shoga yangu, mbona unakuwa mkali hivyo? Nikamwambia mbona mimi sijawahi kukuongelea kwa ubaya wala kumuongelea huyo bwana wangu. Sasa dada, nimekuchoka. Mlango ulioingilia ndio utoke shoga yangu. Ushoga umekufa. Tatiana, usifike huko bwana. Tusameheane. Nikamwambia hapana, nimekuchoka. Nenda katafute shoga mwingine mtakayewezana. Kwanza mimi umbea siuwezi. Nilimfuata Hanifa huku nikimtoa nje. Alijitahidi kujitetea wala sikutaka kumsikiliza.
Nilimtumia kama simjui, yaani nilimtimua kama simjui. Nikaambia lile geti alione kama mlango wa motoni. Alipitia kwa mbali wala asilisogelee. Akanambia sawa, lakini kuna kitu ambacho hukijui. Kuna mwanamke ana mimba ya mumeo. Nilicheka. Nikamwambia huna lolote. Maneno ya mkosaji. Unafikiri utanirusha roho? Siku moja nilikwenda saluni kwa kina Martha kwa ajili ya kutengeneza nywele, nikamkuta Mati ambaye nilimchukulia kama mamangu. Alikuwa ananielekeza mambo mengi kuhusu ndoa, hata nilipokuwa na shida nilimueleza. Naye alinipa ushauri. Siku nilipiga naye story, ilipofika mida ya saa 8 akanambia, mwali wangu, naomba ufungashe uondoke, uende kwa mumeo asije akarudi nyumbani akakukosa. Nikamwambia lakini nimemwaga, najua sipo nyumbani. Akanambia hapo ndipo mnapofeli watoto wa kike. Mume mnamchukulia kama rafiki, ndio maana wanachepuka. Mnakosea sana. Mume anahitaji malezi kama mtoto mdogo. Hapo anatakiwa kurudi, akirudi akukute umerudi, umemwandalia chakula anachokipenda. Ukimaliza unakwenda naye kuoga, mtoto wa kike. Unavaa kinguo chako kizuri cha kuvutia, sio kijora. Kama unaenda kwenye kigodoro, jipulizie marashi yako, kaa tulia, msubiri mumeo. Ukisikia anakuja jivute taratibu, ukampokea hata kama hana mzigo, unampokea mwenyewe kwa mahaba na uso uliojaa tabasamu. Sio unakunja uso kama unakula embe chachu. Wote tuliokuwa pale tuliangua kicheko. Kulikuwa na wateja walichangia mada. Ni kweli Mati, hawa mabinti wanaona mambo kama utumwa, ndio maana hawadumu kwenye ndoa, alisema mama mmoja ambaye alikuwa anatengeneza kucha. Watajua wenyewe, mimi na huu utu uzima wangu bado namfanyia mume wangu hayo mambo. Basi mama yangu, nimekuelewa. Acha niende, siku nyingine nitawahi uje unipe mafunzo. Wewe kila wakati nakwambia sema ujeuri unakusumbua, fanya uende kwako, nisije nikaambiwa Mati anafundisha kiburi mke wa Patrick. Wakati yeye mwenyewe mwali kigego. Ulimwambia anaingilia huku anatokea kule. Sawa jamani, ninaondoka. Akaniambia nenda kamsalimie. Niliondoka saluni kwa Mati nikiwa nacheka. Nilichukua pikipiki ili nielekee nyumbani. Wakati tupo njiani, niliona kama gari ya Patrick imesimama kwenye baa fulani. Nikiangalia kwa makini ilikuwa ni yenyewe. Nikamwomba dereva asimamishe pikipiki. Alisimamisha, nikamlipa pesa yake. Nikawa naingia kwenye ile baa. Huku nikitoa simu nimpigie Patrick. Ghafla nilimwona Patrick akiwa na Fiona. Walikuwa wamesogeleana kwa ukaribu. Nilishikwa na hasira mpaka nikawa natetemeka. Kwanza sikutegemea kama ipo siku nitawakuta wakiwa pamoja. Maana Patrick alisema hataki kuonana naye tena wala ukaribu naye. Sasa imekuwaje leo wakawa wote? Nilizidi kuwasogelea Patrick, haikuwa rahisi kuniona kwa sababu alinipa mgongo. Ila Fiona aliniona akawa anatabasamu huku akishika kola ya shati la Patrick. Japokuwa Patrick alikuwa anausogeza mkono wa Fiona. Niliita jina Patrick kwa hasira. Aligeuka aliponiona naye kama alishtuka. Alinifuata na kutaka kunigusa. Nilimsukuma kwa nguvu mpaka akaanguka. Huku Fiona akiwa anatuangalia, niliondoka kwa hasira nikapanda pikipiki na kuelekea nyumbani huku nikiwa nalia njia nzima. Nilipofika nyumbani nilishuka nikapitiliza mpaka chumbani. Nilikaa chini na kulia sana. Muda ule ule Patrick naye alifika. Alitaka kunisogelea nikamzuia. Patrick, ishia huko huko. Sasa nimeamini yale maneno nilikuwa naambiwa na watu kwa wewe ni malaya. Huwezi kutulia na mwanamke mmoja. Akaniambia nisikilize mke wangu. Nikwambie hakuna baya nilotenda kufanya, nilikuwa nimeenda kufanya na Fiona. Alinipigia simu alikuwa na shida. Nikamwambia nyamaza Patrick. Usinidanganye, nimechoka kusikia huo uongo wako. Ni mtu gani ana matatizo kila siku? Na kwa nini pekee ndio wewe una mtu, yani mtu wa msaada kwake? Akaniambia tatizo lake ni kubwa. Alikuwa anahitaji msaada wa pesa. Ujauzito wake unamsumbua. Mungu wangu. Niliposikia ujauzito, niliacha kulia na kumtolea macho. Hapo ndipo nilipoyakumbuka maneno ya Hanifa. Kumbe mimi ndo nilikuwa mjinga kwa ajili ya kutetea ndoa yangu. Nikamuuliza kwa sauti iliyojaa huzuni. Nikamwambia kwa hiyo hadi mimba mmeshapeana? Akanambia hapana. Kabla hajamaliza kuongea nikatoka mpaka sebuleni. Akaja kunidaka na kufunga mlango na kutoka nje. Akaniambia unakwenda wapi mke wangu?
Nikamwambia Patrick, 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 sikutaki tena. Naomba uniache, niache niondoke. Kaa mbali na mimi, shetani wewe. Patrick alijitahidi kunibembeleza, ila sikutaka kumuelewa. Nilijua kila atakachoniambia ni uongo. Alipoona simuelewi naye alipaniki na kwenda kuvunja meza kubwa ya kioo, huku akitupatupa vitu ovyo. Akanambia huondoki. Wewe ni mke wangu, nitakapokuwepo mimi na wewe utakuwepo. Niliogopa, nikahisi kichaa kitakuwa kimempanda, maana hakujali na alikuwa kaumia, damu zinamtoka mkononi. Alikaa chini akajiinamia huku akiwa analia. Nilikwenda chumbani nikachukua handbag yangu, nikaweka vitu vyangu muhimu ikiwemo kadi ya bank. Nikatoka huko nikimchungulia, alikuwa bado akajiinamia. Nilikwenda jikoni nikasukuma kitasa cha mlango, ulikuwa wazi. Nikatoka taratibu, nikafungua taratibu, nikatoka wakati mlinzi anafungua geti. Alishtuka, nikasikia ananiita. Sikugeuka nyuma, nilitoka mbio nikaenda kujibanza kwenye ukuta wa nyumba ya jirani. Nikawa nachungulia, nilimwona akatoka nje akiwa pekupeku. Aliagiza kila upande, aliangaza kila upande. Alipoona hanioni, aliingia ndani na mimi nikaondoka. Sikutaka kwenda nyumbani wala kwa wakwe zangu. Kwani nimefanya hivyo, wangeni ningefanya hivyo, wangetoka kikao, ingeisha mimi nikiwa bado na hasira zangu. Nilikwenda hotelini nikachukua chumba, nikaenda kuoga. Nilipomaliza nilikaa na kuanza kulia na kukumbuka mambo aliyokuwa akiniambia Patrick. Kumbe alikuwa ananidanganya. Au kukosa kwangu mtoto ndio, yaani kukosa kwangu mtoto ndio kumemfanya anisaliti, arudiane na Fiona. Ugumba wangu umesababisha ndoa yangu kuvunjika. Wakati huo Patrick alikuwa anapiga simu kwa fujo, meseji karibia 50. Nikaamua kuzima simu. Nililia mpaka nikalala hapo hapo chini. Nilishtuka usiku baada ya kupigwa na baridi. Nikapanda kitandani, sikupata tena usingizi. Nilianza kuwaza nifanye nini ili niwe mbali na Patrick. Nikafikiria kuondoka na kwenda kuishi pembeni ya mji. Niliwasha simu, niangalie ni saa ngapi. Ile kuwasha simu tu Patrick iliingia nikapokea. Simu ya Patrick iliingia nikaipokea. Kaniambia, Tatiana mke wangu uko wapi? Naomba urudi nyumbani. Adhabu ulionipa ni kubwa, sijui hata nitaweza kuimudu vipi. Nikamwambia Patrick, hilo sahau. Kamchukue Fiona mje mlee mimba yenu. Mimi kurudi kwako si, yani sahau kabisa. Akaniambia ile mimba sio yangu. Nikamwambia acha kunidanganya. Kwanza usinipigie tena simu. Akaniambia nisikilize mke wangu. Niambie uko wapi nikufuate sasa hivi. Nilifyonza nikakata simu. Messages zilizokuwa zinaingia zilikuwa ni nyingi. Karibia ndugu wote wakinitafuta. Baba na mama mkwe pia walinitafuta, hata wazazi wangu walinitafuta. Nikajua watu wana taarifa mimi kuondoka. Nikawaza nikiwapigia nyumbani na kuwaeleza hawataamini, kwani walikuwa wanampenda sana Patrick. Nikaona dawa ni kuondoka na kubadilisha namba ya simu. Kulipokucha nilijiandaa, nikatoka pale hotelini, nikaenda madukani nikachukua nguo mbili tatu kwa sababu sikuondoka na nguo. Baada hapo nikaenda kituo cha magari yanakwenda nje kidogo ya mji. Nilipanga na kuelekea huko. Nia yangu ilikuwa ni kwenda kuangalia nyumba ya kuishi, na ikiwezekana niishi huko huko, kwani haitakuwa rahisi Patrick kunipata nikiwa nje huko. Hata kama atanipata itachukua muda sana. Nilipofika nilikwenda kwenye duka moja lililokuwa pembeni ya barabara. Nilinunua maji kisha nikamuuliza muuzaji, nikamwambia samahani kaka, hivi maeneo haya naweza nikapata chumba cha kupanga? Akanambia vyumba viko vingi dadangu, ni wewe tu na hela yako, ukitaka vya bei ya juu au ya chini. Nikamwambia sitaki cha bei ya chini sana, cha kuanzia 50,000 kwa mwezi. Akanambia mbona hiyo ni hela nyingi, huku chumba kizuri chenye umeme na maji ni 40,000. Nikamwambia sasa nitakipata wapi? Maana nakitaka leo hii. Akanambia haina shida, kuna jamaa yangu ni dalali, nikimwambia tu atakupeleka, kikubwa uwe na hela ya dalali. Nikamwambia hakuna shida. Yule kaka alichukua simu na kumpigia huyo jamaa yake, akamuelezea shida yangu. Alipomaliza alikata simu na kuniambia anakuja sasa hivi, nimsubirie kidogo. Alinipa kiti nikakaa. Baada ya dakika chache huyo dalali alifika. Tukasalimiana, yule muuza duka akamwambia mteja mwenyewe ndio huyo hapo dada. Ah, sister usijali. Naenda kukupeleka kwenye nyumba ya hadhi yako isiyokuwa na longo longo, kikubwa uwe na hela yangu ya mwezi mmoja.
Nikamwambia sawa, hakuna shaka. Poa, twenzetu. Nilimshukuru yule kaka muuza duka kisha tukaondoka. Nilipelekwa kwenye nyumba ya kwanza. Sikuridhishwa na mazingira yake. Tukaenda, nyumba ilikuwa ni nzuri. Haikuwa na wapangaji wengi, pia chumba kilikuwa kikubwa. Nikamwambia hapa nimepapenda. Akaniambia basi poa, twende kwa mwenye nyumba ulipie. Nikamwambia kwani mwenye nyumba haishi hapa? Akaniambia hapana, yupo mjini ila anayesimamia ni ndugu yake, hakai mbali sana na hapa. Tuliongozana mpaka kwa huyo msimamizi wa hiyo nyumba, nikamlipa kodi ya miezi mitatu, nikapewa funguo, nikampa dalali chake, nikaenda madukani nikanunua godoro dogo na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kuanzia maisha. Ilipita wiki moja bila kuwa na mawasiliano na mtu yoyote. Nikafikiri nifanye biashara gani ya kuniingizia kipato. Nilizunguka kuangalia mazingira na biashara ambayo nilikuwa nimeifikiria kuifanya ni ya kufungua saluni ya wanawake. Nilipojaribu kuulizia wenyeji, wakaniambia biashara hiyo itaenda, kwani hakukuwa na saluni kwenye lile eneo. Wanawake wengi walikwenda mjini, nikaona hiyo ndio kazi ya kufanya kwa kuwa nina ujuzi nayo. Nilijipanga, nikatafuta chumba cha kufanyia hiyo biashara yangu, nikapata. Ikawa bado kulipia. Nilimwahidi mwenye nyumba nitampa pesa yake baada ya siku mbili. Siku ya Jumanne niliamka zangu mapema, nikajiandaa kwenda kituoni, nikapanda gari kuelekea mjini kwa ajili ya kuchukua pesa benki, nifanye manunuzi ya vitu vyangu vya saluni, nyingine nikalipia chumba cha biashara. Nilipofika mjini, nilishuka nikaelekea benki. Nikatoa pesa ya kutosha mahitaji yangu, nikaweka kwenye pochi, nikaanza safari ya kwenda madukani. Nilikuwa nimesimama najiandaa kuvuka barabara. Nilishtuka alikuwa kijana mmoja aliyenikwapua mkoba wangu na kukimbia nao. Sikuweza kupiga hata kelele. Nilibaki nimeduaa. Watu waliokuwa karibu yangu wakanisaidia kupiga kelele za mwizi huku wengine wakimkimbiza. Nilijikuta naishiwa nguvu. Nikatafuta sehemu nikakaa. Nitamani kulia lakini nilishindwa. Nilikaa pale kama lisaa, nisijue nafanya nini. Niliwaza nirudi nyumbani na nikirudi lazima tatizo langu na Patrick litatatuliwa, nitatakiwa kurudi kwangu. Bahati simu yangu sikuweka kwenye mkoba, nilishika mkononi. Niliwaza niuze hata kwa bei ya hasara ili nipate nauli nirudi kwangu. Kabla sijapitisha wazo hilo la kuuza simu, nikakumbuka nilikuwa kama na 200,000 kwenye simu. Ninyanyuka pale nilipokuwa nimekaa, nikaenda mpaka kwa wakala. Nikatoa. Wakati huu nilikuwa makini sana. Hata kibaka angetaka kunipora, nisingekubali, labda ukate mkono wangu. Nirudi nyumbani kwangu nikiwa sina hamu ya kufanya chochote. Nilifikiria tukio la kuporwa pesa zangu, nikajisikia uchungu, nikaanza kulia. Nikachanganya na tukio la kusalitiwa ndo kabisa. Nililia na kumlaumu Patrick. Yeye ndio chanzo cha haya yote. Angekuwa hajanisaliti, haya yote yasingenikuta. Nilikuwa mtu wa kujifungia ndani, kazi yangu ilikuwa kulia tu, kwani roho ilikuwa ikiniuma kumwacha Patrick. Bado nilikuwa nampenda, ila ndo sikuwa na jinsi. Niendelea kutumia kile kiakiba nilichokuwa nacho mpaka ikabakia 15,000. Hapo ndipo kichwa kilipoanza kuniuma. Pesa sina, biashara hata ya kuniingizia shilingi 100 sikuwa nayo. Wakati nawaza mlango wangu uligongwa. Nilinyanyuka nikaenda kufungua. Alikuwa ni Lilian, mpangaji mwenzangu. Akaniambia vipi Tatiana? Nikamwambia safi. Pole kwa kusumbua. Nikamwambia usijali. Nimekuja kukwambia zamu yako ya kutoa hela ya umeme imebaki uniti moja. Haiwezi kutufikisha jioni, nikaona bora nikwambie mapema. Nikamwambia sawa, haina shida, ngoja nikupe. Niliingia ndani nikachukua 5,000 na kumpatia. Baada hapo nirudi ndani nikachukua ile 10,000 iliyobakia nikaingia nikaiangalia. Yaani ukisikia kudhalilika ndio huko. Hii 10,000 itanifikisha wapi? Sikuwa na jinsi, nilitoka na kumfuata Lilian ambaye alikuwa akaa pale nje. Nikamuuliza, samahani, naomba nikuulize kitu. Akaniambia uliza tu. Eti ni biashara gani ndogo ninaweza kufanya ikatoka? Lilian aliniangalia akatabasamu. Akaniambia hatimaye umeamua utoke vizuri. Vizuri sana. Biashara zipo nyingi. Wewe tu useme unataka kufanya ipi na mtaji wako ni kiasi gani. Niliona aibu hata kumwambia hela niliyokuwa nayo. Alipoona nipo kimya, akaniambia unaweza kupika uji wakati wa jioni ukapeleka sokoni.
Hata kwenye magereji. Hii biashara inalipa, nilishawahi kuifanya kabla sijapata kibanda cha matunda. Nikamwambia sasa mimi ni mgeni, nitaanzia wapi? Na huo uji ni uji wa aina gani? Akaniambia uji wa ulezi. Kuhusu kuanza usijali. Siku ya kwanza nitakupeleka kwa wale wateja wangu. Nikamwambia sasa kinahitajika nini na nini? Akaniambia unataka kuwa na chupa, vikombe, unga, sukari na Blue Band. Hivyo vyote nisingeweza kuvipata kwa wakati ule. Nikamwambia sawa, ngoja nijipange kwa sababu kwa sasa sina hela, mambo yangu ni mabaya sana. Niliongea kinyonge. Akaniambia kwani una kiasi gani? Nikamwambia ndani la 10,000 tu. Sijui hata maisha na nitaendeshaje. Akaniambia lakini nilisikia fununu kuwa ulitaka kufungua saluni, imekuwaje? Acha tu usinikumbushe machungu. Nilimhadithia kila kilichonikuta, alinionea huruma. Akaniambia maskini pole. Ila usijali, mimi nitakupatia chupa mbili na vikombe. Pia ndani kuna unga kidogo, hiyo hela utanunua sukari. Nikamwambia asante sana, Mungu akubariki. Nilimshukuru sana, akanambia kwa leo ndio siku aliyokuwa na muda, hivyo ingekuwa vizuri nipike leo jioni. Akanionyesha sehemu ya kuuzia. Nilinyanyuka nikaenda dukani kununua sukari na kufanya maandalizi kama ya kuosha vikombe na chupa. Akaniambia vikombe vya hivi kikombe cha uji kinauzwa shilingi ngapi? Nilimuuliza. Akaniambia hicho kikubwa 500. Nilipiga mahesabu, hiyo 500 mpaka ifike 100,000, sio leo. Kiukweli niliona ni hela ndogo sana. Kwa kweli nilikuwa na shida, ilibidi nifanye tu. Alinielekeza jinsi ya kupika uji, tukaweka kwenye chupa. Ilipofika saa 11 tukatoka. Alinitembeza sehemu zote alizokuwa anawapeleka wateja wake. Alinitambulisha. Nimewakumbuka wateja wangu, kunyweni uji. Akaambia unazingua, mara ulete uji, mara uache, au unakulaga mtaji. Msijali jamani, ndio nimeanza hivyo. Atakuwa anawaletea huyu ndugu yangu. Lilian alipiga debe mpaka uji ukaisha mapema, tukarudi zetu nyumbani. Nilipiga hesabu faida nikaiweka pembeni. Niliendelea na kazi yangu mpaka nikanunua vifaa vyangu. Kazi ya uji ilinistiri. Nilikula na kulipa kodi ya nyumba. Baadaye nikaamua kutafuta biashara ya kufanya asubuhi. Nilikuwa napika maandazi na kutembeza masokoni na stendi. Siku moja nilipokuwa natembeza maandazi yangu, nilituna na kaka mmoja ambaye alikuwa kwenye gari. Dada, unauza maandazi? Maandazi shilingi ngapi? Nikamwambia 100. Yule kaka alimgeukia mwanamke alikuwa na kaka pembeni yake. Baby, tuchukue mangapi? Ya 1000 yanatosha mpenzi. Niliangalia nikajikuta namkumbuka Patrick. Nilizubaa nikawaangalia mpaka yule kaka akanishtukia. Akanishtua. Hey dada, tufungie. Nikamwambia basi. Niliwafungia nikapa, akanipa hela yangu nikaondoka. Baada hapo sikujisikia kuendelea kuuza mandazi. Nilikwenda kibandani kwa Lilian na kumwomba nimwachie. Lilian, naomba nikuachie mandazi yangu, sijisikie vizuri. Akanambia pole, nenda nyumbani kapumzike. Niliondoka njia nzima nilikuwa nakumbuka matukio mengi niliyofanya na Patrick. Nilipofika nyumbani nilipekua kwenye nguo zangu na kutoa picha niliyopiga naye. Niliangalia na kuikumbatia. Nimekumisi. Natumai uko uliko ni mzima. Unafurahia maisha na familia yako. Patrick, wewe ni mwanaume uliyeniingiza kwenye ulimwengu wa mapenzi. Sijui kama nitakusahau na sijui kama nitarudiana na wewe. Siku hiyo nilishinda ndani kama mgonjwa. Jioni Lilian aliporudi alinigongea. Akaniambia ulikuwa umelala? Nikamwambia hapana. Vipi unaendeleaje? Nikamwambia kidogo afadhali. Pole. Nikasema asante. Mandazi yako yameshaisha. Mandazi yako yameisha. Hela yako hii hapa. Nilipokea na kumshukuru nikarudi kupumzika. Siku zilizidi kusonga nikiwa bado napambana na maisha. Mwili wangu ulipungua, hata ngozi yangu ilififia. Siku moja nilipomaliza biashara yangu, nikaenda kukaa kibandani kwa Lilian. Nikiwa nashangaa watu wanaopita, ghafla nikakutana macho kwa macho na Patrick akiwa ndani ya gari. Nilihisi kama ni ndoto. Niendelea kumwangalia kwa makini huku naye akiniangalia. Alipofungua mlango na kutaka kushuka, nilinyanyuka na kukimbia. Lilian alishangaa na kuniita, "Wewe Tatiana, unakimbia nini?" Sikugeuka nyuma. Nilikwenda mpaka nyumbani nikajifungia mlango. Ina maana Patrick kanitafuta mpaka leo?
Na amejua kama ni mimi nipo huku. Nikiwa bado najiuliza maswali, nikasikia mlango unagongwa. Nilishtuka nikajua Patrick amenifuata. Nilinyata mpaka mlangoni nichungulie ni nani anagonga, nikasikia, Tatiana, hebu fungua mlango. Alikuwa Lilian. Nikamwambia upo na nani? Akaniambia niko mwenyewe. Nilifungua mlango, Lilian akaingia, nikawahi kuufunga. Tatiana, una tatizo lolote? Sikumjibu swali bali na mimi niliuliza swali. Yule kaka aliyeshuka kwenye gari alikufuata? Akaniambia ndio alinifuata. Ehe, akakwambia nini? Akaniambia aliniuliza yule aliyekimbia ni Tatiana, nikamjibu ndio. Halafu akasema yeye tena. Hakusema kitu, alikwenda kupanda gari akaondoka. Afadhali. Kwani yule kaka ni nani? Lilian aliniuliza huku akiwa anaangalia ile picha pale kitandani. Nilichukua na kuifunika. Lilian ni rafiki yangu. Leo sijisikii kabisa kumuongelea huyu mtu. Nitakwambia siku nyingine. Akaniambia sawa, mimi nilijikuja kukuangalia tu kama uko poa, acha nirudi kibandani kwangu. Nikamwambia poa, kazi njema. Baada ya Lilian kutoka nikaanza kujadili na akili yangu. Ina maana Patrick ameondoka bila hata kutaka kujua naishi vipi ama naishi wapi. Nimeamini mapenzi ya kwangu yameshaisha. Ni mimi tu ndo nateseka kwa ajili yake. Niliendelea na biashara zangu huku nikiwa makini kuangalia labda ningemwona tena Patrick. Lakini wapi? Kuna wakati nilikuwa namkumbuka sana. Nitamani hata nimpigie simu nisikie sauti yake. Lakini nilipokumbuka Fiona, nilijikuta namchukia yani. Siku moja nilipokuwa nauza uji maeneo ya garage, ghafla nilimwona Patrick kasimama mbele yangu. Nilishtuka. Alinisogelea mpaka karibu yangu. Tatiana, ni wewe? Nikamwambia Patrick niache, nipo kazini. Aliniangalia nilivyokuwa, akatingisa kichwa. Akaniambia, Tatiana, kazi gani unaifanya? Umekosa nini mpaka uje kuhangaika huku? Ona ulivyopauka. Sasa leo hii tunaondoka tunakwenda nyumbani. Patrick alinishika mkono, akaanza kunivuta. Wewe vipi, hebu niachie huko bana. Vijana wa pale gereji walimfuata Patrick. Oya bro, vipi unampeleka wapi kama mtu hataki si uachane naye? Akaambia wewe nisikilizeni, huu ugomvi haumhusu yeyote hapa. Naomba msituingilie. Tunaachaje sasa kuingilia? Huyu ni sister yetu. Wale vijana walimjia juu na kutaka kumvamia, nikawazuia. Nikamwambia jamani mwacheni. Niliwatuliza, wakatulia. Patrick akamwambia acheni kushobokea visivyowahusu. Huyu mimi ni mke wangu. Alionyesha pete na kuonyesha kidole changu ambacho bado nilikuwa nimevaa pete ya ndoa. Kila mtu alishangaa kwa maisha niliyokuwa naishi na muonekano wa Patrick ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Wale vijana walituacha tukiwa tumesimama wawili. Nikamwambia umemfuata nini huku? Akaniambia nimekufuata wewe mke wangu. Unajua kwa muda wote ulioondoka nimekuwa silali wala sikai kwa raha kwa ajili yako. Mpenzi, naomba turudi nyumbani. Tukalizungumze pia, wazazi wako wanakuhitaji. Japo nimejitahidi kuwatia moyo lakini ingekuwa vizuri kuone. Nikamwambia siendi popote. Na kuhusu wazazi wangu najua wanaumia kwa ajili yangu. Ila wanajua nipo na ni mzima wa afya. Japo hajui nipo wapi. Na kuhusu mimi na wewe tumeshamalizana. Tangia nilipoitoa miguu yangu nyumbani kwako. Na kama unanidanganya, yaani unajidanganya kuwa ipete kidoleni kwangu bado natuunganisha, basi chukue mpelekee Fiona. Nilivua na kumpa Patrick. Hakuipokea. Akanambia Fiona gani? Fiona sio mwanamke wangu. Isitoshe sijui hata alipo. Unaniona bwege wa kudanganywa kila wakati. Hiyo ilikuwa zamani, shika pete yako uondoke. Patrick alisimama na kunikazia macho. Nikaona ananipotezea muda. Nilimrushia pete yake nikaondoka. Kuna siku nilikuwa sipo nyumbani, niliporudi nilimkuta Lilian nikakaa nje. Aliponiona alitabasamu. Akaniambia hebu njoo ukae hapa, nikupe mizigo yako. Nilishangaa, mizigo gani Lilian? Lilian aliingia ndani. Akatoka na mifuko mikubwa miwili iliyokuwa imejaa vitu akanikabidhi. Imetoka wapi? Niliuliza huku nikipekua ndani, mmoja wa nguo na perfume, viatu pamoja na mafuta ya kupaka. Mfuko mwingine ulikuwa na vitu vya kula kula. Akaniambia Patrick ndo kakupa.
Nikamuuliza Patrick ndo kakupa? Akanambia ndio. Kapajuaje hapa? Akasema sijui, ila hii ni sehemu ndogo sana. Mtu akiamua kutafuta na kupata tu kiurahisi. Nikamwambia hivi vitu sivitaki, vichukue. Ha, vitu vimeletwa na mumeo. Nichukue mimi? Ha, amekwambia kila kitu? Akanambia ndio, Patrick ni mumeo, ingekuwa vizuri kama ungemsikiliza. Nikamwambia hakuna cha maana, anachotaka ni yaani hakuna cha maana atakachonieleza. Patrick aliendelea kuja na kuleta vitu nilikuwa navikataa na kumrudisha navyo, lakini hakukata tamaa. Aliendelea kuja ili mradi tu anione. Siku moja asubuhi nilipotoka nje nilishangaa kuona gari ya Patrick. Huyu kaja saa ngapi? Wakati najiuliza, Lilian alisikia. Akaniambia tangu jana yupo kalala hapo hapo. Nilishangaa nikasema huyu atakuwa ana wazimu sio bure. Nilikwenda mpaka alipokuwa kapaki gari yake nikagonga kioo. Alifungua kwa akiwa anajinyoosha. Habari za asubuhi mke wangu. Nikamwambia salama. Hivi kwa nini unajitesa kiasi hiki? Una nyumba nzuri, maisha mazuri. Yaani kila kitu kwako ni kizuri. Leo unakuja kujitesa kulala kwenye gari kweli? Akaniambia maisha yangu hayana maana wala uzuri wowote bila wewe Tatiana. Ndio maana nipo hapa ulipo. Nikamwambia nenda kwako, familia yako inakuhitaji. Halafu nataka kubadilika, umeshakuwa baba. Akaniambia baba kwa mtoto yupe? Nikamwambia sitaki kurudia rudia mambo. Ondoka, yaani usije tena kunifuatilia. Utaniharibia mahusiano yangu. Patrick alibadilika. Alikunja sura akafungua mlango wa gari akashuka. Akaniambia Tatiana, ukitaka kujua kuwa nina shahada ya cheti cha ukichaa, nikukute na mwanaume yeyote yule ambaye anajiita ni mpenzi wako. Na kwa pia siku hiyo hautaisahau kwenye maisha yako. Patrick aliongea kwa ukali mpaka nikaogopa. Kwanza nitawaleta wazazi wako waje kuongea na wewe, huenda utanielewa. Nikamwambia hapana Patrick, ukifanya hivyo nitaondoka, nitakwenda mbali, hutoniona tena. Niliongea kwa hasira nikawa naondoka. Ka mwanamke kichaa huyu. Kila siku Patrick alikuja kulala nje ya nyumba. Nilivyokuwa nikiisha asubuhi naondoka, nikawa nimeshazoea. Hivyo zilipita siku tatu, hajaja, nikawa na wasiwasi. Nikakosa amani kabisa. Yaani nikajikuta namuuliza Lilian, hizi siku tatu Patrick hajaja, sijui ana shida gani? Lilian alianza kucheka. Itakuwa kachoshwa na maringo yako, kapata mrembo mwingine wa kumtuliza moyo wake. Maneno ya Lilian yaliniumiza moyo, nikanyamaza. Au unahisi nini? Nikamwambia hata akiwa na ukumi, mimi nimeshazoea, kwanza tumeachana, hayupo kabisa akilini mwangu. Akaniambia kweli, na mimi naona hayupo kabisa. Niliona Lilian kuna alichokuwa ananichimba, nikamwambia tuachane na hizo mada. Tuliacha kumwongelea Patrick, lakini nilikuwa namuwaza sana. Kiufupi nilikuwa nateseka sana kuhusu Patrick. Angalau siku za nyuma nilianza kumsahau, ila baada ya kuonana naye tena nilizidisha kumwaza. Cha ajabu aliponibembeleza nirudi nyumbani, nilikataa. Siku moja nilikwenda kuuza uji, lakini biashara ilikuwa mbaya. Hakukuwa na wateja, niliuza ni vikombe viwili tu. Nikajisemea ngoja niendelee kutembeza, hata nikimaliza chupa moja sio mbaya. Nilizunguka mpaka giza kikaanza kuingia, hata chupa moja sijamaliza. Niliamua kurudi nyumbani kwa kuwa siku hiyo nilizunguka sana. Nilikuwa nimechoka, nikaenda kuoga. Wakati narudi ndani, nilihisi kama kuna mtu, lakini sikujali. Nikajua atakuwa Lilian. Ile nafungua mlango namuona Patrick kajilaza kitandani. Ka, wewe unafanya nini hapa? Akaniambia hilo swali gani unaniuliza mimi my dear wife? Kaambia Patrick toka ndani kwangu. Patrick alinyanyuka na kunisogelea. Akaniambia una uhakika unataka nitoke? Nikamwambia unafikiri nakutania ninaposema uondoke? Patrick alinisogelea. Alisogelea mlango. Nikajua anataka kuondoka, kumbe alikuwa anaufunga. Hapo ndipo akaniambia hapa nipo kwa mke wangu. Nitalala hapa leo. Nimevumilia karibia mwaka simjui mwanamke. Na mwanamke wangu najua alipo. Sasa naanzaje kujitesa? Na hizi shida nimekuja, yani nimekuja nahitaji haki yangu ya ndoa. Nikamwambia una kichaa wewe. Na ni akupe, nenda kwa Fiona. Akanambia ndio nina kichaa.
Cha kukupenda wewe, na leo utanipa tu. Aliongea Patrick huku ananisogelea. Nikamwambia kwa nini unataka kunibaka? Akaniambia kama mke na mume huwa wanabakana, basi acha leo nikubake, maana nimedhamiria kufanya hili. Nikiangalia ni kweli alikuwa kadhamiria. Nikamwambia nitapiga makelele. Akaniambia piga, mimi wala siogopi. Patrick alinisukumia kitandani. Akatoa kanga nilikuwa nimejifunga. Nilifurukuta, sikuweza kumudu. Alianza kufanya yake na mimi nikatulia, nilikuwa nimetulia mpaka alipomaliza. Siku hiyo hakumaliza mapema, ni kama alikuwa kapania yani. Alipomaliza nilimfukuza. Nikamwambia umeshapata ulichokuwa unakitaka, ondoka sasa. Akaniambia mwanamke, hebu kuwa na huruma basi. Saizi usiku naenda wapi? Nikamwambia kalale kwenye gari lako. Akaniambia sijaja na gari, nimeleta kule garage. Nilimwacha alale kwa usiku ule. Ilipofika saa 11 niliamka na kuanza kuandaa maandazi yangu. Nilipomaliza nilimwamsha. Hey Patrick, amka uende. Akaniambia mbona tunafukuzana lakini? Nikamwambia kumbuka hapa sio kwako. Ulitakiwa uondoke usiku ule ule. Akaniambia sawa, naomba maji nikaoge. Nikamwambia kachote bombani. Nilimpa ndoo na sabuni, alikwenda kuchota maji. Akaenda kuoga. Aliporudi alivaa nguo zake akatoka nje. Mimi naenda. Nikamwambia haya nenda. Nasafiri kikazi, hivyo hatutaweza kuonana. Ila ukiwa na shida namba yangu unaijua, utanipigia. Sikumjibu. Akaondoka. Niliporudi ndani nikakuta pesa kitandani kama milioni 1 hivi. Kusema ukweli nilifurahi. Nikajua sasa nitafanya biashara ya maana. Nitalipa kodi, asante Mungu. Siku hiyo sikwenda hata kuuza mandazi, niliwauzia waliokuja kununua pale pale nyumbani. Mengine tukala na Lilian wangu. Nilimuuliza kuhusu Patrick, alicheka. Unajua kaka wa watu wanakupenda, kwa nini usimsamehe tu? Nikamwambia natamani kufanya hivyo, lakini kuna wakati moyo wangu unagoma kabisa. Hata nikikumbuka kuzaa, yani kazaa na Fiona, mimi sina uzazi, kwake sina maana. Acha waishi maisha yao na mimi niishi maisha yangu. Kama ndio maamuzi yako sawa, ila mimi ningekuwa wewe ningefanya uchunguzi kwa kina, kisha ndipo ningechukua maamuzi. Wewe umekurupuka. Nikamwambia tuachane na mambo yasiyokuwa na maana. Nataka unishauri nifanye biashara gani? Na akaniambia fungua mgahawa. Sawa, lakini unajua peke yangu sitoweza. Unaonaje tukashirikiana tukatafuta kijana? Ni wazo zuri, ila tusikurupuke, tuangalie sehemu ambayo itakuwa na biashara. Nilikubaliana na wazo la Lilian. Wakati tunaendelea kutafuta sehemu ya biashara, nilikwenda kuuza mandazi. Nilikuwa naendelea kuuza mandazi. Ulipita mwezi mmoja, tukapata sehemu ya kufanya, tukaanza maandalizi ya kununua vitu. Siku ambayo tulikuwa tunakwenda kufanya usafi, nilijisikia kizunguzungu, nikataka kuanguka. Sikufika chini, Lilian akaniwahi. Akaniambia, Tatiana una nini? Kila nilipojitahidi kumwangalia niliona giza. Alinisemesha lakini sikuweza kumjibu. Aliomba msaada, watu wakaja wakanimwagia maji, nikapata fahamu lakini sikuwa na nguvu. Walinipeleka nyumbani, maana mama mmoja akaambia Lilian, hebu mkorogee uji mwepesi, pengine ana njaa. Lilian alikwenda kuandaa huo uji akaniletea nikanywa. Nilipomaliza tu nikaanza kutapika. Akaniambia, Tatiana unapatwa na nini? Au unaendekeza mawazo hauli? Nikamwambia mbona nakula? Sasa nini shida mpaka unaanguka unatapika kama hivi? Nikamwambia itakuwa tu ni homa ya kawaida. Lilian akaniambia inabidi kesho tuende hospitali. Lilian alifanya usafi kisha akaniuliza utakula nini? Nikamwambia sijisikii kula chochote. Akaniambia hapana, ngoja nikupikie ndizi. Alitoka na kwenda kupika hizo ndizi, zilipoiva akaleta. Haya, amka hapo ule, na nimekujazia nyama za kutosha, nataka ule mpaka ushibe. Nikamwambia umeniwekea nyingi, njoo tule wote. Tatiana, usinitanie kula. Nilikula kidogo lakini sikuweza, nilijihisi kutapika nikaacha. Lilian aliniambia kesho nipeleke hospitali. Nikamwambia ngoja tuangalie nitakavyoamka, kama nikizidiwa tutakwenda. Kesho yake niliamka nikiwa niko vizuri kidogo, lakini nilikuwa na njaa. Nilijikuta nikimimina uji nikanywa. Kabla sijamalizia nilikwenda kutapika. Nishangaa hiyo homa gani isiyotaka kula. Au ndo nataka kufa. Hali iliendelea hivyo hivyo.
Hospitali sikutaka kwenda, Lilian alikuwa anakasirika mno. Tatiana, acha ujinga. Unataka kufia humu ndani? Unajua najishangaa sisikii mwili kuuma ila nakosa nguvu na kutapika. Akaniambia ndio tuende hospitali tukajue unaumwa nini au kama vipi nikupeleka ukaugulie kwenu. Ilipofika majira ya jioni nikiwa ndani nimejilaza, nilisikia sauti ya Patrick anaongea. Mara mlango ulifunguliwa huku Lilian anakimkaribisha. Karibu ndani. Patrick aliingia, nikajifanya nimelala. Alisogea mpaka kitandani. Akasema ananiigizia kulala. Lilian akamwambia anaumwa. Anaumwa nini? Anatapika pia hana nguvu. Nilimwambia tuende hospitali, hataki. Hapana, inabidi tuende hospitali sasa hivi. Patrick aliongea huku akinipima joto. Tatiana, amka tuende hospitali. Niliamka kwa kujivuta. Nikamwambia mimi siendi. Akaniambia acha ubishi. Alinyanyua na kunipeleka kwenye gari huku Lilian akimfuata nyuma. Patrick akamwambia, dada, naomba unisaidie twende wote. Lilian alikubali. Alikwenda kufunga milango tukaenda hospitali. Nilipokelewa na kutundikiwa drip maana nilikuwa nimechoka. Nilifanyia vipimo vyote, sikuwa na ugonjwa. Lilian aliposikia hivyo alishtuka. Akasema inawezekanaje akakosa ugonjwa kwa hali alikuwa nayo au karogwa. Daktari akamwambia hebu subiri tuendelee kufanya vipimo. Nilichukuliwa damu na mkojo kwa mara ya pili vikapelekwa maabara. Patrick alikuwa hajatulia, alionekana kuwa na wasiwasi. Mara niliona wakwe zangu nikasalimiana nao. Bado tunasalimiana, wazazi wangu nao walifika. Mama aliniangalia kwa hasira. Hiki ndicho ulichokuwa unakitaka. Ona ulivyokondeana. Mama mkwe alimtuliza. Hapana dada, usimwambie hivyo mtoto. Acha kwanza apone. Daktari alirudi akiwa kashika karatasi ya vipimo. Akasema majibu yameshatoka ila siwezi kuyasema mbele za watu. Kama inawezekana watu wangepungua. Nilishtuka kusikia hivyo, nilishtuka. Nikajiuliza nitakuwa na ugonjwa gani wa ajabu mpaka daktari ashindwe kuongea mbele ya wazazi. Wakina mama walitaka kutoka, Patrick akawazuia. Akasema hapana mama, msitoke. Daktari, unaweza kuongea maana hapa tulipo ni familia moja. Daktari akasema sawa, tumepima damu hamna tatizo, ila kipimo kingine kimeonyesha Tatiana ni mjamzito. Kila mtu alishangaa, hata mimi mwenyewe nilishtuka. Patrick alinitolea macho. Mama alinisogelea akaniuliza kwa ukali, hiyo mimba ni ya nani? We mjinga, umeacha nyumba yako na kwenda kubeba mimba za zinaa huko nje. Nikamwambia mama, hii mimba sio ya zinaa. Huko nilikokuwa sikuwahi kuwa na mwanaume. Hii ni mimba ya Patrick. Watoto walimgeukia Patrick, mama akaniuliza, inawezekanaje mimba ina miezi miwili? Patrick alijibu swali aliloniuliza mama. Akasema anayoongea Tatiana. Akasema anayoongea Tatiana ni kweli. Hiyo ni mimba yangu. Hakuna aliyeamini kama ni kweli ni mimba ya Patrick. Walijua Patrick anasukumwa na upendo wake kwangu kuikubali ile mimba. Nilikaa pale hospitali kwa siku 3. Nikaruhusiwa, nilitaka kwenda nyumbani. Mama mkwe akamwomba mama niende naye nikakae kwake. Patrick alikataa. Hapana wazazi wangu, nitakwenda nyumbani kwangu na mke wangu. Nitamhudumia mama. Ningechukua likizo. Maana ningechukua likizo. Wazazi walikubali, nikaondoka nikarudi nyumbani kwa Patrick. Tulipofika alinipeleka bafuni akaniogesha, nikapumzika. Alikwenda kuniletea matunda. Akaniambia kula mke wangu, mtoto wetu akue vizuri. Nilikula kwa tabu huku nikijisikia kichefuchefu. Ila kuna dawa nilipewa za kupunguza kutapika. Ilipita wiki moja hali yangu ilitengamaa. Nikaanza kupendeza. Mama alimpigia simu Patrick pamoja na wazazi wa Patrick, wakaja kuweka kikao cha kutusuluhisha. Walimwambia Patrick aeleze ilivyokuwa, alieleza. Ni kweli mke wangu alinikuta nikiwa na Fiona, ila sikuwa naye kwa ajili ya mambo ya kijinga. Aliniita na kuniambia ana shida, nikaenda kumsikiliza. Alikuwa na shida gani mpaka mkaenda kukutana na baa? Mama mkwe alimuuliza. Alijibu alikuwa ni mjamzito, pia alikuwa na uvimbe, hivyo alikuwa anataka msaada wa pesa ili afanyiwe upasuaji kwa ajili ya kutoa uvimbe na mtoto, maana alikaribia kujifungua. Labda hapo kosa langu nilikwenda bila kumwambia mke wangu. Tatiana, Hayo aliyoeleza mumeo yana ukweli au kuna kitu hajakiongea? Nikamwambia ameongea kila kitu. Sasa kwa nini nawe ukaamua kuondoka bila kutushirikisha wazazi wako? Ulitakiwa uje kwetu au uende nyumbani kwenu. Hapo nilikosea wazazi wangu. Nisameheni. Niliongozwa na hasira. Unatakiwa kumwomba sana msamaha. Unatakiwa kumwomba msamaha mume wako. Ulimtesa sana kijana wa watu. Alihangaika usiku na mchana kukutafuta. Mamangu alikuwa mkali, sikuwa na jinsi. Nilipiga magoti nikamwomba Patrick msamaha. Patrick alininyanyua. Akaniambia usipige magoti. Nimekusamehe mke wangu. Basi mambo yatakwenda vizuri. Patrick alitoka na akina mama, alitoka na akina baba, na mimi nikabaki na mama na mama mkwe. Mama akaanza maswali yake ambayo yalinikera, ila sikuwa na jinsi nitakayo kuyajibu. Hapa tupo wanawake watupu. Hebu tuambie mimba ni ya nani? Maana hakuna anayeamini kuwa ni ya Patrick. Kweli mwanangu, usiogope kusema ukweli hata kama si ya Patrick, maana kitanda hakizai haramu. Ilibidi niwaeleze ukweli ilivyokuwa mpaka nikabai mimba. Wakanielewa, tulipika tukala. Jioni wakaondoka. Maisha yaliendelea, nikatafutiwa msichana wa kazi kwa ajili ya kunisaidia. Siku moja tukiwa tumekaa bustanini, Patrick akiwa ananikandakanda miguu yangu ilivyokuwa imevimba, alikuja Mama T, alianza kunichamba kabla hajanifikia. Nilikuwa nakwambia mwali kiranga ukawa unakataa. Haya kiko wapi? Umeninyenyea aibu, umenitia aibu mwali wangu. Unaondokaje na kuacha mume? Ukiona kuna wanao mmendea mumeo, nawe kaza ongeza mahaba. Ukishindwa kumroga Patrick kwa mahaba. Patrick alikuwa anacheka tu. Mimi nikawa namwangalia, kuongea nashindwa. Kiko wapi sasa? Umerudi? Huyu Mungu acha aitwe Mungu. Umeitafuta mimba, umeipata kwa heka heka. Hongera Patrick. Nawe tuliza kiranga ule hilo tumbo lako. Alichukua glasi akanywa maji. Punguza wivu mwali. Patrick ni wako. Tangia alipoamua kukuoa, aliachana na mambo yote ya kando. Pia nilimtafuta Fiona, alikiri kuwa Patrick alimkataa, bado haamini. Yaani bado huamini. Nibaki nikijingatangaza tu. Mara nilimwona Fiona akiingia akiwa na mtoto, nilishtuka na kutoa miguu yangu iliyokuwa nimemwekea kwenye mapaja ya Patrick. Huna ikafuata nini? Patrick aliuliza kwa kupanic. Mama T akamtuliza. Fiona alikuja akatuomba msamaha. Tatiana, naomba unisamehe. Nilikuwa nakuonea wivu, sikutaka Patrick awe na mwanamke yeyote. Lakini kaja kugundua hana mapenzi na mimi, anakupenda wewe. Hata ulipoondoka nilijua nitapata nafasi ya kuwa naye, lakini ikashindikana. Nisamehe sana. Mama T akaniambia, nitaka roho yako ikunjuke, ukweli ndio huo. Kaa kwa amani na mumeo. Acha ujinga wa kuhususa mume. Kikubwa naelewana na upendo ndani ya ndoa. Yaani kikubwa mnaelewana na upendo upo ndani ya ndoa. Mama T na Fiona waliondoka, nilijihisi mwenye hatia. Nikamwomba msamaha mume wangu. Nilikunjua moyo, mapenzi yetu yarudi zaidi ya mwanzo. Miezi ya kujifungua ilikaribia, nikafanya maandalizi kwa ajili ya mtoto. Siku ilipofika nilipelekwa hospitali nikajifungua katoto ka kike. Baba yake alitoa jina la Doreen, kalifanana na wifi yangu. Mama mkwe alipokuja hospitali akaanza kukagua. Nikajua walikuwa hawaamini kama ilikuwa ni mimba ya mtoto wao. Jamani, mtoto kafanana na Aminata. Ona kamdomo jamani, hongera mwanangu. Mama kusikia hivyo alifurahi, maana naye hakuamini, alijua mwisho wa siku itakuwa ni aibu. Nitoka hospitali nikaenda kwa wakwe zangu nikalelewa uzazi. Patrick hakutaka kuwa mbali na sisi, naye alihamia nyumbani kwao. Mpaka tulipomaliza uzazi, tukarudi nyumbani kwetu, tuliishi maisha ya furaha, furaha na amani. Tangia hapo sikutaka mashoga wa ajabu ajabu wala mtu wa kumsikiliza mtu yeyote anayemwongelea mume wangu. Jamani, huu ndio mwisho wa story yetu, mwisho wa simulizi yetu ipendwa ya Tatiana. Jamani, mimi naamini ni mengi sana ambayo umejifunza kutoka katika story hii. Tatiana anatuambia kwamba tusipende kuwa na mashoga ambao wanakuwa yani wana negative mind. Yaani tusiwe na mashoga ambao muda wote wanakuwa wanakosoa hata kama kitu. Yaani nataka tu tusiwe na amani jamani. Guys, mimi naitwa Trishi. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine. Tukutane hapo kesho, lakini pia kama bado hujawa chama la Light Simulizi, bonyeza neno limeandikwa subscribe, like, lakini pia comment, ila usahau na kushare. Asante.